Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi shika kitabu chako cha Biblia, tunaenda kusoma Mathayo 11 mstari wa 28. Nitasoma kwa msaada wa Yesu. Neno la Mungu linasema ya kuwa kwamba njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na dhambi, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mzigo wangu ni mwepesi. Nitarudia tena. Nitarudia tena. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Haleluya. Basi neno la Mungu, utasoma Biblia. Neno la Mungu linatuambia na linatuhimiza ya kuwa kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unaweza ukajiuliza ya kuwa kwamba mizigo hii ni nini? Mizigo hii iliyoandikwa ndani ya Biblia. Kuna mizigo ya dhambi, kuna mizigo ya magonjwa, kuna mizigo ya ulevu. Jioni ya leo, wewe unayenisikia ni mwanamke ambaye nimefunguliwa katika vifungo vya udini, lakini Yesu Kristo ni Yesu Kristo asiyekuwa na upendeleo. Ni kwa neema yake, si kwamba nimeokolewa ya kuwa kwamba mimi nilikuwa mwema, laiti nilikuwa mtakatifu, basi ni kwa neema ya Mungu. Nami neema hii iliyoshuka kwangu kwa kweli nawiwa sana, kama Mungu anavyosema ya kuwa kwamba naona wivu watu wangu nimewaumba kwa mfano wangu, lakini baada ya kukaa duniani wameweza kunikataa na kugeukia njia mbovu. Sasa basi, wewe ambaye roho bado iko ndani ya mwili, inakupasa umgeukie Mungu jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Unajua Yesu ni mzuri. Mimi mpaka kusimama hapa si kwa hasara, bali kuna kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya katika mitaa hiyo, na kusudi lake ni kutaka kuokoa watu na dhambi zake, watu na dhambi zao. Tuko mahali hapa, kanisa la TAG Assemblies, tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini neema hii kwa kweli tunahitaji muipokee, watu wakachangane, muipokee kama tulivyoipokea. Tunakoelekea ni kugumu. Tazama dunia ilivyofadhaika, machukizo ya kila namna yanaandama wanadamu, na hatujui tunaelekea wapi. Ni afadhali wewe mama, wewe dada yangu, wewe baba, wewe mzee, wewe bibi, mgeukie Yesu kwa kweli, mgeukie Yesu. Yeye anasema hivi, neno lake linasema hivi ya kuwa kwamba Yesu Kristo hakuja kwa wenye haki, bali amekuja kwa wasiojiweza na wenye dhambi. Anasema ya kuwa kwamba mwenye afya hahitaji tabibu. Wewe unayenisikia huko, unaweza kusema tabibu ni nani? Tabibu ni Yesu Kristo. Na ndio maana anasema hivi, wewe uliye huko, yamkini umeteseka sana, lakini umetabika hapa na pale, umetabika hapa na pale. Mimi ninayokushuhudia, nimetokea huko. Injili nayo ninayoihubiri si injili ya uongo. Kama unasikia habari za Nuhu aliyehubiri habari njema ambazo ziligusa moyo Mungu. Basi ni mwanamke Gaudesia. Nahubiri ukweli ya kuwa kwamba yeye hakuja kwa watu wenye afya, bali alikuja kwa watu wasiojiweza. Alikuja kwa watu wenye dhambi. Watu wanaishi hapa duniani, hakuna amani, hakuna amani hata kidogo. Haijalishi ana magari, lakini ndani ya nyumba akilala, akisikia panya tu anaanza kutaharuki, anaweweseka, anasema ya mkini wachawi wananiwinda. Hapana, kwa Yesu, kwa Yesu hakuna wachawi. Haleluya! Kwa Yesu hakuna wachawi. Leo hii na ninapowahubiri watu wa Kichangani, watu wa taifa la Mungu, kwa yeyote yule anayesikia sauti ya Mungu, mimi hapa mnayenisikia ninahubiri leo, nilikuwa nimefungwa katika vifungo vya udini, lakini sasa leo hii najua ya kuwa kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi hakuumba madhehebu wala hakuumba makanisa, bali alimuumba mwanadamu aweze kuishi kama Mungu apendavyo. Anasema ya kuwa kwamba mwanadamu, kwa nini unaishi kiasalasala? Mwanadamu usiishi kiasalasala. Watu wa Kichangani msiishi kiasalasala. Watu wa Kichangani msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Haleluya, haleluya! Watu wa Kichangani, fungua moyo, fungua moyo, wakati ni sasa, wakati ni sasa, tunaanza. Jitafakari, sema dunia na mambo yake. Nimechoka, nimechoka kutumikishwa. Mahali hapa nilipofikia, nikiwashuhudia naweza kusema labda mwanamke huyo ni mwongo. Na tena unapoisikia usisikie sauti ya mama Yasini, msikilize Yesu Mnazareti aliye ndani yangu. Peke yangu sikuweza, lakini Yesu ameninasa, akaninasua katika shimo la uharibifu, na mtangaza mchana kweupe. Haleluya! Unavyoniona hivi mimi ni mwanamke ambaye nimeteswa. Sikiliza niwashuhudie. Nimeteseka sana, yamkini naweza nikakushuhudia ukasema he, kumbe itakuwa hivyo. Nimeteswa sana na nguvu za uchawi. Wachawi wamejitahidi sana kuniroga. Nimeteseka sana, sikupata msaada wowote, bali nimeishi katika mateso. Jamani, dunia ni mbaya sana, dunia imetekwa na Ibilisi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, sikiliza nikwambie jioni ya leo, nimeteseka sana. Nilipofika Dar es Salaam hapa, wakanibandika uchawi, wakajua ya kuwa kwamba wataniua. Leo hii nimeamini ya kuwa kwamba kama neno lake linavyosema kuwa roho ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Laiti ingekuwa imeshikilia wanadamu, mama Yasini leo nisingekuwa hai, lakini Mungu anakusudi. Neema iliyoniokoa mimi, mtu wa Kichangani. Jitafakari, sikiliza. Nimeteseka sana, nikapelekwa kwa waganga, nikapelekwa kwa waganga, wanaambia fanyeni hiki na hiki, wanafanya. Nunueni kuku, wakanunua. Nunueni nazi, wananunua. Nunueni vitambaa vyeupe, wakanunua kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe inasadikika ya kuwa kwamba yaani uongo wa shetani ya kuwa kwamba mimi nimevamiwa na majini, lakini kumbe ni uongo. Lakini kwa kuwa nilitaka kuponya roho mwili wangu, niliweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa duniani. Ukiwa duniani kuna ujanja, lazima shetani aweze kukunyanyasa. Haleluya! Basi ndivyo walivyoambiwa kununua hivyo wazazi wangu, nakwambia wakachangamka, wakachangamka, wakanunua vitambaa, wakanunua nazi, wakanunua na kuku. Ile kuku tunapeleka kwa mganga. Kuku kwa mganga yule akishaipokea anashangilia, anasema huyo mganga alikuwa ni mwanamke. Jamani, kwa kweli shetani ni mjanja, shetani ni mjinga sana. Haleluya! Namnyanyasa leo mchana kweupe kwa sababu amenisulubisha, lakini hakuweza kufanya kitu. Kuku huyo wamemtengeneza, mimi nikaambulia damu tu. Damu yenyewe si kwamba Nakumbuka ya kuwa kwamba neno lake linavyosema ya kuwa nilikuchagua wewe bado hata misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Nimekumbuka leo hii baada ya kuingia ndani ya Yesu, basi nimetengenezewa makafara ya kila namna, natibiwa, lakini ugonjwa uko pale pale. Nawashuhudia hivi ninavyowashuhudia, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Duniani kuna mateso. Nanywesha mimi ukoko ambao wamekula wengine kwa ujanja wa shetani, lakini imeenda baadaye nilipopona, kumbe ni sawa na Ayubu. Ayubu Mungu alimwamuru shetani akamtese, kumbe ni njia ya kumfanya kuwa imara. Haleluya, haleluya, mkutano. Basi nilipotoka kwenye mateso yale, nikakutana na mwanaume Yesu, nikakutana na mwanaume Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Kwa kweli ni mtoto mwema aliyeamriwa na Mungu kuja kuukomboa ulimwengu na watu wote na dhambi zao. Nilivyotoka na hapo, kwa kweli nimemwona Mungu anaweza sana. Mungu aliyeumba mbingu hii, nasema jioni ya leo, muogope Mungu, muogope Mungu, muogope Mungu, muogope Mungu wa mtu wa Kichangani, muogope Mungu wa mtu wa Kichangani. Basi nimetoka na hapo, nimeteseka, nikateseka, lakini mwisho wa siku basi Bwana Yesu akasema mateso sasa yatosha. Na kweli yatosha. Leo hii niko salama kwa Yesu, niko salama kwa Yesu, siko chini tena ya vifungo vya uganga wa kienyeji. Sikiliza nikwambie, na si kwamba hapo nilikuwa siko kwenye dini, nilikuwa kwenye dini, kama ni kichwa nafunika, lakini sikupata msaada. Kumbe neno la Mungu leo hii inasema ya kuwa kwamba ukifunika moyo wako, ukakimbia dhambi, ukakimbia kila aina ya dhambi, hakika wewe umekuwa salama. Lakini dini haiwezi kukupeleka kokote. Haleluya, haleluya. Basi kitambaa hicho ni baada ya kupona nikawa nakifanya kama mtandio, nakifanya kama mtandio. Hata nilipookoka nilikuwa nakitumia, lakini nilikuwa sijajua kama kimetokea wapi. Haleluya. Sikiliza kwa makini, dunia ina mateso. Siku ya siku nimeshampa Yesu maisha, nikahudhuria ibada, nikahudhuria ibada, Roho Mtakatifu Mungu akamsadikisha ndani yangu. Yeye ni mshauri wa washauri, yeye ndiye anayeweza kukutenga mbali na dhambi. Haleluya. Siku ya siku nimetoka ibadani, kama kawaida nimeshazoea kitambaa kile nakifanya kama nzinga. Basi nimekichukua nikaenda kuteka maji. Niliporudi nakaribia kufika nyumbani tu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Sema Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ni mwaminifu na ni kiongozi wa maisha matakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kukimbia dhambi. Haleluya. Basi nilipokaribia kufika nyumbani, Roho Mtakatifu akanishuhudia. Ananiambia, mwanangu, kumbuka kitambaa hiki umetoka nacho wapi? Haleluya. Kitambaa hiki umetoka nacho wapi? Wala sikutafuta jibu kwa sababu najua shetani amenitesa mno. Niliingia ndani nikatia maji. Nilipotia maji nikachukua kiberiti. Roho Mtakatifu anavyotoa ujasiri. Mtu mwingine angesema, hey, ngoja nipeleke kwa mchungaji au nimtafute mzee wa kanisa, lakini Roho Mtakatifu ameleta ujasiri. Nikaingia ndani nikachukua kiberiti. Nilipokuchukua kiberiti nikapeleka pembeni za nyumba yangu, nikasema leo sasa kwa jina la Yesu, nguvu za majini, nikatia kiberiti moto. Kile kitambaa cha viapo vya majini kikasambaratika na majini yake. Haleluya. Kwa kweli Bwana Yesu, mpigie makofi, mpigie makofi, anaweza. Haleluya. Mnapotuona mahali hapa, si mimi tu, kuna wengine Wengine wana ushuhuda, lakini huo ni ushuhuda wangu, na yeye nimewaonyesha tu. Nina ushuhuda mwingi ambapo nafananishwa na neno linaposema ya kuwa kwamba dhahabu ukiitupa kwenye moto ikitoka inang'ara. Haleluya, ikitoka inang'ara.
Amen.
Sasa basi, shetani siwezi nikamwogopa tena, maana imeandikwa mwogope Mungu aliyeshikilia roho yako, awezaye kuchukua roho yako na kukuangamiza katika moto wa jehanamu. Mwogope Mungu, mtu wa Mungu. Haleluya. Na ikaandikwaje ya kuwa kwamba usimwogope shetani ambaye ni Mungu dunia, awezaye kuutesa mwili wako, lakini hana mamlaka ya kuchukua roho yako. Usimwogope hata ukaangamia katika ulimwengu wa majini, ukaangamia katika ulimwengu wa madhehebu, ukaangamia katika ulimwengu wa kujifunika. Hapana, hiyo siyo imani. Imani iliyo dhahiri mbele za Baba yetu ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na mhubiri jioni ya leo, yeye ndiye anayeweza yote. Haleluya, haleluya, watu wa Kichangani. Haleluya, mkutano. Mungu kwa kweli, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu sana. Na mshangaa mpaka sasa. Natamani wokovu wangu nionekane kama nimeokoka jana. Sitaki kuuzoelea, maana nikiuzoelea Mungu nitamtenda dhambi. Haleluya. Karibu mpe Yesu maisha. Changamka kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima. Hivi ninavyowashuhudia ni siku ya kwanza na watolea ushuhuda. Ilifikia hatua mimi kila nikiulizwa ya kuwa kwamba wewe unaumwa wapi, naambia mwili wote, siwezi nikajua ninaumwa wapi, sina amani. Shetani ni mjinga sana. Shetani hana maana yoyote, na ndio maana ameuteka ulimwengu akiwadanganya danganya wengine kwenye pesa, wengine kwenye pesa, anakimbilia majumba, anakimbilia majumba. Mimi niko tayari.